Tunguu, mbona unapenda kujiweka na mawazo? Tatizo nini?
Yaani mimi hata sielewi mwenzako, leo inaniuma kweli yani. Toka nije katika hiki kijiji naona matukio ya ajabu ajabu tu, yaani sielewi.
Sasa wewe utakaa na mawazo mpaka lini? Na ndo ushaingia. Yaani kwa matukio ya hapa utakuja ufe, kwa sababu mimi mwenzio nimeshalia sana, na ni kama kilio kingekuwa ndo kufanikiwa kwangu mimi au kutoka kwenye hili janga, basi ningetoka mimi. Nisikilize nikwambie, kuwa na amani tena, kuwa huru kabisa, usijiweke hivyo ulivyo, utakufa na BP. Sikiliza nikwambie, huyo saa 12 kwanza ninavyomtaja hapa mpaka roho yangu inadunda, kwa sababu hataji. Ukimtaja tukapita, mwisho tutakuja kukwapuliwa. Nisikilize nikwambie, huyo saa 12 ana babake na ana mama yake, ni binadamu kama sisi tu, kama alivyozaliwa na sisi tumezaliwa. Kwa hiyo hutakiwi kumwogopa kama hivyo. Alafu ukipata masharti hapo, mbona hakuna shida, utaishi kwa amani kabisa. Wewe ikifika saa 11 fanya shughuli zako ndani, saa 12 wewe usionekane nje, wewe uwe ndani. Ukishapata hivyo utaishi kwa amani. Kama umeamua kuingia kwenye mji kutoka, sahau tena. Kama ulikuja kwenye mji hauna mume na kuolewa pia sahau, maana mimi nishatafuta bwana hadi nimekoma, watu saa 11 hawapo. Alafu kitu chingine, yule sawa alikuwa na babake na mamake, lakini pia walifarakana, yani kama kuna kitu kiliwafarakanisha. Alafu inavyoonyesha huyu saa 12 namtaja, lakini ndio hivyo anavyoonyesha kwamba kama kuna kitu anakitafuta, lakini na umbea wangu wote najaribu kulichimbua nashindwa, ila kwa ninavyojijua kibanda hoteli nitakijua tu hicho kitu kwa hili janga, maanake limetufika hapa halina msaada. Labda nikijua chanzo chake, pengine ipo siku nitamuona hata sehemu, maana sijabahatika hata kumuona akisimama tu hivi, mimi naona vyu vyu vyu, hata kumkalili sura sijamkalili.
Bado kuniambia huja hata kumuona.
Eh, uona ujasiri wa kumwangalia kwanza hata akipita.
No.
Yaani hapo ujasiri hakuna. Halafu sasa jua hili linazama, mama yangu, fanya utaratibu wa kuondoka nyumbani hapa hapata kukuta neno. Sawa mdogo wangu?
Sawa, nimeshakuelewa dada yangu.
Haya.
We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. Huyu mtoto Zai jamani, mbona shikiki? Huyu mtoto Zai wauni, mbona shikiki mama o.
Wewe ni mchezo gani unafanya wewe? Eh? Sinakuuliza ndio mchezo gani unafanya hivyo?
Unakuja hapo salimii, una kazi unapanga panga vidude tafikiri unapiga ramli bwana. Msishane.
Sasa kuna kiumbe anaitwa saa 12. Hatukai kwa amani mtaani hapa. Saa 11 na nusu ndio tukao majumbani kwetu tafikiri kupo.
Huyo saa 12 wenyewe unamjua?
Mimi nimjue wa nini? Nimjue wa nini? Sijui mchawi, sijui karogo, sijui tishana tishana tu. Tukae kwa amani. Mtaani mzima unamzungumzia yeye.
Haya, mimi naondoka. Ukimtaja tu hapo saa 12 yenyewe anatokea hapo. Mimi nawahi nyumbani.
We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. Huyu mtoto Zai jamani, mbona shikiki? Huyu mtoto Zai wauni, mbona shikiki mama o.
Unajua nini shemeji yangu Tunguu?
Leo nimekuita hapa, kuna vitu ambavyo mimi sivielewelewi mpaka sasa hivi. Unajua tokea umefika kwenye huu mji sikuelewi, umekuwa mpweke, yani ni mtu mwenye mawazo, muda wote uko mwenyewe.
Wewe acha tu shemeji yangu.
Eh.
Rafiki yako simuelewi toka nije hapa kijijini, simuelewi kabisa. Yaani muda wote yupo anajikuta muda wote yani anatulia tu nyumbani. Yaani simuoni ile kunionyesha upendo kama ni mpenzi wake, yani simuelewi. Sasa mimi shemeji yangu ndio maana muda mwingine nakaa hivi nawaza nafikiria, huyu mtu ananipenda au anataka tu kuniona mimi nimemfuatilia kama shobo? Mimi simuelewi je shemeji. Yaani mimi yule rafiki yako nampenda sana, ila anavyonifanyia sijapenda.
Unajua nini Kitunguu, sio kwamba kwenye huu mji hamna kazi au sio kwamba anashindwa kufanya kazi, inaweza ikawa ni mazingira ambayo yalikuwepo katika huu mji kutoka imekuwa ni ngumu, ila naweza nikasema sio hivyo, labda ye mwenyewe tu jinsi anavyojiwekaeka, ila sio kwamba anashindwa kufanya kazi. Mbona mimi nafanya kazi na fosi na maisha yanaenda nyumbani, eh? Au kuna chochote ambacho unaweza ukaagiza?
Hamna kitu bana, mimi siko vizuri.
Jamani,
Shemeji, mbona pale naona aibu? Hatuna chochote bwana shehe.
hauna chochote, ila jisikie huru, yaani jisikie upo nyumbani
Ah, wewe hata usiwaza.
au vipi? Ah, sawa.
Muba, wewe ndio mwenyeji wetu hapa. Alafu sisi si wazaliwa hapa unajua. Hapa wamezaliwa wazazi wetu tu. Kilichotuponza sisi ni kuja kufagilia haya makaburi. Muba, hebu tufahamishe vizuri.
Unajua brother, naombeni mnisamehe na mnitekee ndugu zanguni, kwa sababu hivi, kwanza niulize swali, katika hichi kijiji chetu toka mwingie hivi, mshaikuwa na mgeni wowote ameingia zaidi yenu nyinyi? Hiki kijiji mgeni yoyote akiingia kutoka ngumu. Yaani wewe katika ujana wako, uzee wako, mpaka kufa kwako ni hapa kijijini.
Unajua Muba, kikawaida ndugu yote lazima aende kutembelea ndugu. Alafu mida inaenda, tuna mambo yetu huku mjini.
Unajua nini? Ilikuwa imefurahi sana kulala, yani nimefurahi kujua sana. Yaani sielewi nieleze vipi sasa mambo zote. Unaweza ukanisikia yani ukanielewa. Hivyo yani kuelewa.
Sawa. Ila mimi nataka nikuulize swali. Hivi una mke?
Kusema kweli mimi mke sina. Yaani niko mimi kama mimi.
Kwa hiyo uko single?
Eh.
Sawa. Aya, ila kuna tetesi nazisikia hapa hiki, yani kwa hiki kijiji.
Vipi?
Eti nasikia kuna saa 12 tunafahamu.
Hizo habari za saa 12 mwachana nazo. Yaani ukiingizia hizo habari za saa 12 hapo unaharibu kabisa yani. Kwa sababu juzi tu nimetoka kukutana naye saa 12 kanipita kama kishada yani, sielewi yani. Hebu hizo habari achana nazo tuzifunge kwa sasa yani.
Sawa.
Tuendelee na mengine.
Haya, hamna shida.
Kwa hiyo tumefurahi
Mimi niko free, niko poa kabisa.
kweli. Asante mama.
Oh.
Tuingie basi.
Ah, sawa.
We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. We saa 12 ndo hiyo watu wote ndani. Huyu mtoto Zai jamani, mbona shikiki? Huyu mtoto Zai wauni, mbona shikiki mama o.
Kibanda Hoteli, najua maisha yangu si yako, karne yangu si karne yako, karne zinapinduka siku hadi siku. Hivi unafahamu kwa nini mpaka imefikia hatua leo hii watu tuko katika mazingira kama haya?
Sasa kama ikiwa wewe haufahamu, mimi nitajuaje? Na ikiwa wewe ndo mtu mzima. Alafu pia mimi nimeshajaribu kumfuatilia saa 12, lakini nimegonga mwamba, naona kabisa nimeshindwa. Lakini siwezi kushindwa hivyo kirahisi. Nitajitahidi kadri niwezavyo mpaka nitaweza, na nitajua tu shida ni nini. Alafu kitu chengine, tutakaa hapa mpaka lini eh? Tutaishi hivi na mwisho wake ni nini? Labda au mwenzangu wewe unafahamu kuhusu hili, labda uniambie na mimi nijue chanzo ni nini, ili tujue tunalimudu vipi.
Tambua kitu kimoja, Saa 12 ni mtu kama watu wengine. Alikuwa na baba yake na alikuwa na mama yake, lakini ujio wa wageni katika mji huu ndio umepelekea Saa 12 kufanya haya anayoyafanya, kwa sababu baba yake na mama yake, hizi mbavu mbili, baba yake na mama yake, walikuwa ni watu wenye kupendana na wamemzaa Saa 12, lakini kutokana na mazingira ya fitna ndiyo ikafikia hatua hawa wazee kufarakana, na walipokuja kuachana, matokeo yake Saa 12 anapata ubongo uliotimia, yani anapata ile akili, anamuona mtu na kumwita mama yake, lakini hakufahamu kama ni mama yake mzazi, aidha wa kufikia au wa kumkuta. Hakufahamu hiyo, alijua moja kwa moja huyu ndiyo mama mzazi. Lakini paliondokea siku moja, mama alitamka maneno mabaya, maneno makali vibaya kupita maelezo. Alimwambia kabisa, wewe nenda kwa mama yako huko kaburini, mama yako kishazikwa muda mrefu sana. Hiki kitu kiukweli, moyo wa Saa 12 ulijifinya, akashindwa kutambua sawa sawa. Akajiuliza, ina maana huyu sio mama yangu mzazi? Na kama sio mamangu mzazi, mamangu mzazi yuko wapi? Tatizo hapo ndipo lilipoanza. Mpaka leo hii mimi mamake mzazi Saa 12 namjua, lakini babake mimi simjui. Sasa ndipo watu hawakutambua katika hizi mbavu mbili zina mwako wa moto kiasi gani.
Nawaombeni ndugu zangu, nawaombeni, nipo chini ya miguu yenu. Aliingia kuna mtu mmoja anaitwa Ankali Macho, mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Mpaka sasa hivi Ankali Macho navyozungumza hapa sijui hata yuko wapi, kama yu hai ama kafa. Yaani watu wanapotea potea yani.
Muba, sisi tuna mipango yetu, tuambie sasa hivi.
Brother, naomba basi unielewe japo kidogo. Yaani mimi hapa sio naongea, yaani hapa mimi naongea kumaanisha.
Angalia kule. Saa 12 akasema hapa hakuna kuoa, hakuna kuolewa, hakuna kuchumbiwa wala kuchumbiwa, wala hakuna mtu kukaa na mwanamume au mwanamke. Tuishi hivi hivi kwa sababu wazazi wake wametenganishwa. Ni kitu kibaya sana. Ndio maana mpaka inafikia majira saa 11 mwisho, kila mmoja awe nyumbani kwake. Kisha saa 12 tutakalo kukuta ni shauri yako.